Yote ambao pengine namkwaza labda sababu tuna binadamu sameana. Si ndio? Au basi si ndio najua karibu.
DIAMOND, mimi na swali moja.
Kuna swali jicho lopigwa hilo.
Sasa ongea na ZUCHU, sisi tushakusikia. Muongeleshe na yeye.
Zuu nimwambie kwanza nampenda sana, anajua, lakini pia katika maisha ya wawili kugombana kupo, mtakwazana, mtakwaruzana, lakini kila mnapokwaruzana lazima mkumbuke cha kwanza mlianza kupendana kwanza na sio ugomvi. Hapo kwenye kugombana maneno yanakuwa mengi, yeye lakini mwisho wa siku ni mimi na yeye na sio watu wengine. Na watu kila mtu nyumbani kwao wana ugomvi, wana makwazano, wana mikwaruzano. Kwa bahati mbaya sisi maarufu kwa mikwaruzano yetu inakuwa ipo hadharani. So inataka moyo sana. Na nimshukuru kwa kweli sina cha kumzungumzia. Nikisema nimzungumzie kikubwa, labda Mwenyezi Mungu anatakiwa amwekee pepo wa daraja la juu kabisa. Na pia nimtakie uzao mema. I'm so excited. Na kwa simu yote ambayo basi basi mama mtu, basi mama mtu. I love you mama. Kwanza kipekee ni washukuru wote ambao mmefika. Maonyesho ni upendo wa kiasi gani mnampenda ZUCHU, lakini pia kumtakia heri na baraka katika jambo lake hili kubwa. Na kwangu mimi niseme ni siku ya kipekee sana. Nitawaambia siku ya kipekee kwa sababu gani? Miaka yote nimekuwa kwa cha kwanza mimi siku nilimwambia mwenzangu kwamba nisingependa kujua mtoto wangu ni jinsia gani. Nilitamani ni surprise. Na wakati niko nyumbani naangalia make mchana, unajua mambo ya wanawake ukija kidogo aibu. Wakati nilivyoona ili imetokea mtoto wa kike, yani kurukaruka kwangu yani kulikuwa na shida kuelezea. Na furaha kubwa, furaha kwa sababu nimekuwa nikiteseka miaka mingi. Unajua ukikuwa na mtoto wa kike ni raha sana. Sana. Na mtoto wangu mimi amekuwa kike nilikuwa naye pekee kwa South Africa. Basi basi mama mtu, basi mama mtu. I love you mama. Kwanza kipekee ni washukuru wote ambao mmefika. Maonyesho ni upendo wa kiasi gani mnampenda ZUCHU, lakini pia kumtakia heri na baraka katika jambo lake hili kubwa. Na kwangu mimi niseme ni siku ya kipekee sana. Nitawaambia siku ya kipekee kwa sababu gani? Miaka yote nimekuwa kwa cha kwanza mimi siku nilimwambia mwenzangu kwamba nisingependa kujua mtoto wangu ni jinsia gani. Nilitamani ni surprise. Na wakati niko nyumbani naangalia make mchana, unajua mambo ya wanawake ukija kidogo aibu. Wakati nilivyoona ili imetokea mtoto wa kike, yani kurukaruka kwangu yani kulikuwa na shida kuelezea. Na furaha kubwa, furaha kwa sababu nimekuwa nikiteseka miaka mingi. Unajua ukikuwa na mtoto wa kike ni raha sana. Sana. Na mtoto wangu mimi amekuwa kike nilikuwa naye pekee kwa South Africa.
Kupata mtoto wa kike Tanzania. Oh, naona kabisa anamchuna kweli na mingi huyu mtoto. So nimepata faraja, I'm excited. Mwenyezi Mungu atujalie, atubariki, ajifungue salama. Nyie mnajua mambo ya uzazi yana mambo mengi. Lakini Mwenyezi Mungu amjalie ajifungue salama, tupate mtoto mzuri, mwenye heshima, mwenye busara, mwenye kuwapenda wazazi wake, mwenye kuijua dini, lakini mwenye roho nzuri kama mama yake. Ndio. Afuate tabia za upendo kama za mama yake. Asifuate sana tabia za babake, kwa sababu sometimes babake mimi niko hardcore kidogo, kwa hiyo no. Anataka achukue vitu vingi kwa mama yake, ila akili ya biashara achukue ya babake. Shukuru sana. Jicho limepigwa hilo.
Sasa ongea na Zuchu, sisi tushakusikia. Muongeleshe na yeye.
Zuu nimwambie kwanza nampenda sana, anajua, lakini pia katika maisha ya wawili kugombana kupo, mtakwazana, mtakwaruzana, lakini kila mnapokwaruzana lazima mkumbuke kitu cha kwanza, mlianza kupendana kwanza na sio ugomvi. Hapo penye kugombana maneno yanakuwa mengi, yeye, lakini mwisho wa siku ni mimi na yeye na sio watu wengine. Na watu kila mtu nyumbani kwao wana ugomvi, wana makwazano, wana mikwaruzano. Kwa bahati mbaya sisi maarufu kwa mikwaruzano yetu inakuwa ipo hadharani. So inataka moyo sana. Na nimshukuru kwa kweli sina cha kumzungumzia. Nikisema nimzungumzie kikubwa, labda Mwenyezi Mungu anatakiwa amwekee pepo wa daraja la juu kabisa. Na pia nimtakie uzao mema. I'm so excited. Na kwa sehemu yoyote ambayo pengine namkwaza, labda sababu tuna binadamu samehe. Si ndio? Au basi si ndio, najua kauli
Diamond, mimi na swali moja.
Kuna swali moja.
What does your future look like na Zuchu? Ukifikiria future, ukikaa ukiimagine future yetu ikoje, inafanana vipi?
Nafikiri ni kuwa miongoni mwa familia ambayo ina yenye baraka kubwa, yenye watoto wasiopungua 4 inshallah. Lakini yenye baraka kiuchumi kidogo, lakini yenye kupendwa na watu wengi kama tunavyopendwa sasa hivi. Mwenyezi Mungu atuepushie husda, atuepushie mabaya watu. Hiyo ndio future naona mimi, lakini naiona kabisa kesho na kesho kutwa. Yaani tuna pepo pale juu. Alafu kwenye pepo pale, unajua kwa sababu sisi ambao kwenye pepo kuna watu 70 ambao mimi sitaki watu 70, nataka yeye tu.